Haleluya, mtu wa Mungu, ni kwa dakika chache sana na kujia kwa maneno haya. Wenzetu walikuwa na misimamo mikali ya kiimani, walikuwa na misimamo mikali ya kusimamia haki, walikufa kwa hiyo misimamo yao. Jua jambo moja kwamba hawakusimamia kitu ambacho hakikuwasaidia, hakikuleta msaada. Walisimamia jambo ambalo waliona faida zake, msaada wake, hata kama walijua tunapita mahali ambapo tunaweza, Mungu anaweza asitusaidie, lakini hata asipotusaidia, huku nyuma tumeiona misaada mingi sana ambayo kupita pale, kuvuka pale peke yetu tulishindwa, lakini kwa msaada wake, kwa nguvu zake, kwa neema yake, kwa uwezo wake tulivuka na alituvusha. Sasa wenzetu walikuwa na misimamo mikali ya kiimani, mikali ya kusimamia haki. Walikubali kuchinjwa kwa sababu ya imani, walikubali kuchunwa ngozi kwa sababu ya imani, walikubali kunyongwa kwa sababu ya imani, walikubali kupigiliwa misalabani kwa sababu ya imani, walikubali kupigwa mawe kwa sababu ya imani na kusimamia haki. Walikubali kuchomwa na mikuki na mishale kwa sababu ya imani. Walikubali kurushwa juu kutoka juu ya magorofa mpaka chini kwa sababu ya imani. Hawakusimamia kitu ambacho hakikuwasaidia. Walisimamia kitu ambacho aliona kabisa, mimi bila hiki, mimi bila msaada wa huu siwezi, siwezi. Walisimamia kitu ambacho waliona msaada wa wazi kwenye maisha, kwenye mwili. Sasa msimamo wa kiimani, msimamo wa kiimani ni kweli kabisa, mwanzo ni kama unaweza ukaona ni kama pata hasara, ni kama, lakini hapana, lakini hapana, hapana. Wenzetu waliona ni heri kushingwani kusomee mahali hapa. Wenzetu walisimamia msimamo ambao hawakusimamia msimamo ule msimamo wa kukurupukia, ama ule wa kimsisimko. Walikuwa na msimamo ambao waliona faida zake, faida zake, faida zake, waliona faida zake za wazi wazi, kuashiria na kuonesha hakuna chochote kwa msaada huu, hakuna ambaye aliweza ama angeweza, hakuna ambaye aliweza ama angeweza. Walisimamia msimamo wa kiimani ama wa haki pasipo kujalisha ni nini ambacho wanaweza kukutwa nacho, ni nini ambacho kinaweza kikatokea, ni hasara gani wanaozoweza wakazipata. Ngoja nikusomee mahali hapa fulani, tuangalie wenzetu mitume waje. Je, walikuwa na msimamo wa kimsisimko? Walikuwa na msimamo wa, tuwasome hapa, tuangalie hapa Matendo 4 mstari wa Matendo 4 mstari wa 10 na wa 20, Matendo 4:20 anasema, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hao jamaa wanaongea hivyo, wanaongea hivyo. Hatuwezi kuacha, maana yake kwa hatari yoyote hatuwezi kuacha, kwa kitisho chochote hatuwezi kuacha, kwa chochote, kwa vitisho vyovyote, kwa mateso yoyote hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Ngoja nikuoneshe mahali pengine. Hiyo Matendo 5 mstari wa 29 nasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Maana jambo ambalo la kumtii Mungu hata kama Hata kama kwenu nyie mtaona pamoja na kumtii Mungu, lakini mnastahili adhabu na mateso kwa sababu ya hiki mnachoita kumtii Mungu. Wenzetu walikuwa na misimamo mikali mikali ya kiimani ya kusimamia haki, si kwa sababu ya misisimuko, si kwa sababu ya kukurupukia, kwa sababu waliona faida, waliziona faida. Kiangalia kina Shadrach, Meshach na Abednego waliziona faida, ndio maana hata waligoma kumtii mfalme, kutii amri ya mfalme. Danieli vile vivyo hivyo aligoma kutii, kwa sababu sio aligoma tu, ni kwa sababu aliziona faida za wazi za wazi. Na kitu ambacho unaweza ukasimamia ni kile ambacho umeziona faida za wazi za wazi, si faida za kiimani, si faida za ntazikuta mbinguni. Faida za wazi za wazi. Hapo ndipo wenzetu waliona ni heri kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wakakubali kuchinjwa, wakakubali kunyongwa, wakakubali kupigwa mawe, wakakubali kuchemshwa kwenye mapipa ya lami, wakakubali kukatwa vichwa, wakakubali kuchunwa ngozi, wakakubali kupata mateso ya namna zote, kwa sababu jambo moja, waliona faida ya imani, waliona faida ya kusimamia haki, waliona faida, waliona faida, waliona faida. Mpaka wengine walisubutu kusema, tunajua Mungu wetu aweza kutuokoa, hata asipotuokoa, hata asipotuokoa bado hatuwezi kuisujudia sanamu. Msimamo wa kiimani wa kusimamia haki haujawahi kumwacha mtu kama alivyo, haujawahi kumwacha. Daudi anasema, nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitakujia wakati mwingine tena. Amen.